Jeraha imetokea ile serious ama kujakuwa na jeraha. Pili ni kusema haijakuwa ni zile results tuli expect. Tulikuwa tunatarajia at least tuende na target zetu for getting 3 points, so hatujazi achieve na it's sad for us, tumepoteza mechi, that's what naweza sema.
Ukiangalia coaches, kipindi cha kwanza kumekuwa pengine wakati ulianzisha game kipindi cha kwanza kumekuwa na ishi kidogo, na kwa wakati baada tukaona kwamba umeweza kumbadilisha Msaga ukampandisha, na kipindi cha pili kukakuwa na mabadiliko makubwa, ila tu shambulizi hakukuwa na bao. Je, ulihisi huo uzito na ni kipi ambacho utakuwa unafanya, kwa sababu tunaona kwamba Zakayo Omuri ako na jeraha?
Ya generally naweza sema performance ya team nzima haijakuwa at that the best. Kila mtu hajakuwa at his best leo. Ukiangalia, siwezi sema tu ni striking, but the entire team, ukiangalia kila mtu hajapatia na his 100%. So naweza sema ilikuwa ni a bit of tactical change. Tulimwona pia Msaga alikuwa amekabwa sana, so tuli think at least tukiweza kumtoa tunaweza bring in some changes, of which ili work. Ni time tu kidogo haikukuwa ya get that punch ya kufunga bao.
Next game.
Yeah, just go and focus for kuwakia the next game. Unaenda Posta weekend, itakuwa mechi rahisi, so we need to work hard na at least get something from that game. Yeah.
Na story ya Omuri atakaa nje for how long, the injury?
Yeah, siwezi ongelea hiyo, but ni kitu anarudi, atarudi very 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 fast. I think pengine hii mechi next game tunaweza expect.
Coach, hapo kwa free kicks leo hamjazitumia vizuri, ni kitu ambacho mmekuwa mkitumia. Michira amejaribu, is it that ni kitu mtakwenda kuworkia on another player to akuwa anazicheza unlike yeye?
Ni kweli hiyo upande wa set piece hatujai get right leo. Ukiangalia deliveries hazijakuwa nzuri, so ni kitu tunaenda kuworkia. I think we need to kuongelesha wale vijana ambao wako na responsibility ya kutake hizo set piece. Ijakuwa nzuri in general, ijakuwa nzuri.
Do we expect more signings this transfer?
Yeah, tunaongeza nguvu mpya kwa team, tutaongeza. I think our plan ilikuwa ni kuongeza kila department. So far mmoja ameingia, tunashukuru, ame give his best. Nasema in the some coming days kutakuwa na new faces kwa team.
Asante.
Asante.